Mheshimiwa Dkt.Oscar Ishengoma Kikoyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nashukuru kupewa nafasi ya kuchangia hoja hii. Nimpongeze Rais wetu kwa bajeti hii nzuri, lakini wapongeze Mheshimiwa Waziri, naibu wake pamoja na watendaji wote wa wizara husika. Mheshimiwa Naibu Spika, nitajikita kwenye kushauri. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naangalia hizi sekta zetu za kiuchumi na mchango wake katika pato la taifa. Ukizipitia zote, kwa kweli bado tunayo kazi kubwa ya kufanya. Ukiangalia kilimo kinachangia asilimia 26.9 kama takwimu zangu ziko sahihi. Ukiangalia fedha na bima zinachangia asilimia 3.5, madini asilimia 6.9, viwanda asilimia 8.4, umeme 0.3, ujenzi 14.4, uchukuzi 7.5, asilimia 7.5, biashara asilimia 8.7. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia jiografia ya nchi yetu, mimi nadhani sekta nyingi kwa kweli tuko chini pasipo sababu yoyote ya msingi. Kwa mfano uchukuzi, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia jiografia ya nchi yetu, bandari zetu, nchi tunazopakana nazo, nipende kushauri Mheshimiwa Waziri, tujipe mkakati wa kuhakikisha baadhi ya sekta mchango wake katika pato la taifa uende zaidi ya asilimia 10. Tupende tusipende, lazima tuwe na mkakati wa namna hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye sekta ya uchukuzi tuna viwanja vyetu vya ndege, lakini kanda ya ziwa, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tuna uwanja wa ndege wa Mwanza. Zamani minofo yetu au mazao ya uvuvi yalikuwa yanasafirishwa na ndege kutoka uwanja wa ndege wa Mwanza kwenda nchi za nje. Lakini hivi sasa tunavyoongea, Mheshimiwa Naibu Spika, mazao yote ya uvuvi ili yaende kwenye masoko ya nje lazima tuyasafirishe kwa maroli tuyapeleke Entebbe au Nairobi. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwa nini mazao yetu ya uvuvi yaende Entebbe au Nairobi, hatuna sababu yote ya msingi. Zamani uwanja wetu wa ndege wa Mwanza haukuwa na facility ya kuhifadhi hii minofu ya samaki, lakini hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu kupitia TAA wamejenga facility nzuri sana ambayo ukilinganisha na nchi jirani, actually facility tuliyonayo pale Mwanza ni nzuri na bora kuliko facility zote za Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Tatizo tulilonalo, Mheshimiwa Naibu Spika, hatujaisajili kupata FOB Mwanza, na ndio maana mashirika ya ndege kama Air Rwanda walipojaribu kusafisha minofu yetu ya samaki kutoka Mwanza wameshindwa. Niombe wizara, niombe serikali, kwa kuwa tumeshawekeza pesa yetu pale Mwanza, tumejenga facility, niombe serikali tutafute registration tupate FOB Mwanza ili mazao yetu ya uvuvi yasafirishwe moja kwa moja kutoka Mwanza kwenda nchi za nje. Hii Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, itaongeza kwanza chachu kubwa ya kuwekeza viwanda hapo Mwanza au kanda ya Ziwa. Lakini pili, zile pesa ambazo tunazilipa Entebbe na Mwanza zitabaki hapa, Entebbe na Nairobi zitabaki kwenye nchi yetu. Tutaongeza pato kwa sekta ya uchukuzi, tutaongeza pato kwa sekta ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu wa pili, kilimo. Ukiangalia sekta ya kilimo, Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wake ni mdogo, lakini wachangiaji wengi wamesema hapa, tuna vijana wengi huko mitaani hawana kazi, lakini hawezi kwenda kwenye kilimo kwa sababu ukiwaambia wanasema hatuna mitaji. Ni shauri Mheshimiwa Naibu Spika, jeshi letu kitengo cha JKT wanafanya vizuri sana kwenye kilimo. Mimi nashauri tuwaongezee pesa hawa wakajikite kwenye kuzalisha mazao ya kilimo, kwa sababu wana uwezo, watazalisha, watayaongezea thamani na wanaweza kupata masoko la kirahisi kuliko mkulima mmoja mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini hata kilimo ambacho tunakizalisha hapa tunaongea Mheshimiwa Spika, lakini nadhani hatuna mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba tunaongeza tija. Kule kwetu Kagera tunazalisha kahawa, tumepiga kelele sana hapa.
Tunasema hebu ruhusuni wafanyabiashara wakanunue hizi kahawa. Kuna watu wamewekeza kwenye viwanda pale, lakini tunawekea figisu figisu, hatuwapatii vibali mpaka hapo tunapoongea. Mheshimiwa Naibu Spika, msimu wa kahawa ulianza mwezi wa 4, lakini tunapoongea mpaka leo vyama vyetu vya msingi havijafungua masoko. Hata wafanyabiashara binafsi ambao wangenunua kahawa hawajapewa vibali. Ukijiuliza wakati mwingine tunadhamiria nini? Tunalenga kufanya nini? Na ndio maana sekta nyingi kama hizi kutokana na kanuni zetu tulizojiwekea hatufanyi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, posho, Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru serikali hizi posho ambazo walikuwa wanalipwa madiwani kwamba sasa serikali inazibeba. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nikiangalia hizi posho zao hawa madiwani wenzetu, pamoja na kwamba naishukuru serikali kwamba imezibeba itazilipa kwa wakati, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tuziangalie hizo posho bado ni kidogo mno. Ndio tunawachia majimbo yetu, ndio unafanya kazi kwenye kata zetu, ndio unafanya kazi ya kuhamasisha kukusanya mapato ya halmashauri zetu. Napendekeza Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuhitimisha hoja yake, tuiangalie hii hoja, hii posho ya madiwani, tuwaongezee angalau kidogo Mheshimiwa Spika, na wao wakajisikie na wakafurahie kazi wanayoifanya huko kwenye halmashauri zetu na waweze kutuindia majimbo yetu ipasavyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa posho ambazo tumeziongeza kwa ajili zilizopendekezwa kwa ajili ya watendaji wa kata na maafisa tarafa. Nawashukuru sana. Lakini kuna kundi ambalo tumelisahau Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna kundi la wazee. Nimeshukuru, nimefurahi kule upande wa pili wa nchi yetu Zanzibar, wanawalipa wazee posho ya shilingi 25,000 kila mwezi. Wanafanya vizuri Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kwa upande wa Tanzania bara tuna makundi ya watu wenye mahitaji maalum. Tunaongelea watoto, tunaongelea wanawake, tunaongelea vijana ambao wanapewa mikopo, lakini tumesahau hili kundi muhimu la wazee na ambalo katika maisha yao wameitumikia taifa hili na wanaishi kwa kweli kwa kusononeka baada ya kuingia kwenye hili kundi la wazee. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba serikali yetu na tujue kila mmoja wetu naelekea kwenye uzee, tuwatengee na wenyewe posho kidogo ambayo itawapatia furaha katika maisha yao. Na hii Mheshimiwa Naibu Spika inawezekana. Baadhi ya taasisi, kwa mfano nakotoka kwenye jimbo langu, kuna NGO tu, kuna mzee mmoja Mswizi ameishi pale zaidi ya miaka 10. Aliamua yeye kwa pesa yake kuwaletea raha wazee wenzake. Kila mwaka, kila mwezi anatumia zaidi ya milioni 16 kuwapa posho wa wazee. Anawalipa posho zaidi ya wazee 1000 na kwa mwaka anatumia zaidi ya milioni 195 kwa pesa yake na pesa ambayo anaitafuta nje. Na huyu mzee Mheshimiwa Naibu Spika, amekaa hapa muda mrefu sana, lakini alijaribu hata kuomba na uraia, tukamnyima na uraia. Naona waziri wa mambo ya ndani yuko hapa. Huyu mzee amefanya mambo mengi mazuri na anawasaidia wazee na anawapa raha. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaposema kuwalipa posho wazee, sio swala la pesa unalipa kiasi gani. Kinachofanyika ni kwamba wanajiona wamethaminika, wanajiona wanapendwa, wanajiona wanathamani katika nchi yao. Hata tukiamua Mheshimiwa Naibu Spika tuwape shilingi 10,000 tu, watafurahi, wataishi maisha marefu zaidi na watafurahia nchi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hili tuliangalie, tulitafakari, tulitathmini. Sasa hivi wazee tunasema ni wachache, lakini tuendako zaidi ya miaka 10 ijayo, Mheshimiwa Naibu Spika, wazee tutakuwa wengi. Tunazidi kuongezeka Mheshimiwa Naibu Spika. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga hoja mkono na kushukuru sana.